Kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini Kenya, yaani BATUK, kimekuwa kikiendesha zoezi la kufagia maeneo mbalimbali katika uwanja wao wa mafunzo huko Archers katika kaunti ya Samburu ili kukusanya silaha ambazo hazikulipuka wakati wa mafunzo yao. Hii ni baada ya wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo kujeruhiwa vibaya na wengine kupoteza maisha baada ya mabomu yaliyoachwa kwenye safu kukosa kulipuka wakati wa mafunzo hayo. Ripota wetu Margaret Kimathi anaarifu sasa kwa kina.
Jeshi la Uingereza na wanajeshi wa Kenya mara kwa mara hufanya mafunzo ya kulipua mabomu katika eneo hili, na wakati mwingine baadhi ya mabomu hayo hukosa kulipuka. Mamia ya Wakenya, haswa wanawake na watoto, wamejeruhiwa vibaya au kuuawa na mabomu hayo yaliyoachwa kwenye safu. Mnamo mwaka 2015, mvulana wa miaka 13 nusura apoteze maisha yake baada ya mabaki ya bomu kulipukia mikononi mwake, akaumia jicho lake la kulia na kutibua kifua chake.
Hapo awali miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tumepata hasara mingi sana, tumepoteza vifo, watu wameumia kupigwa na nini, na wakati mwingine pia tunaenda, watoto wanaenda wakipiga piga kutoa hiyo chuma ndani kutengeneza naye rungu, na hiyo rungu ndio ilikuwa inalipuka inakula watoto inamaliza hao.
Sasa tuko na watu wengi sasa ambacho hawana macho, hawana miguu kwa sababu ya bomu.
Katika wiki moja iliyopita, kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza Kenya kimekuwa kikifanya zoezi la kufagia mabaki ya mabomu katika uwanja wao wa mafunzo huko Archers katika kaunti ya Samburu, ambapo jeshi la Uingereza pamoja na lile la Kenya wamefanikiwa kukusanya vilipuzi 50 ambavyo havikulipuka baada ya kurushwa wakati wa mafunzo.
50 unexploded pieces of ordnance that we've collected over this exercise. And I think what we've noticed is there's a decreasing number of ordnance that we find on this training area, which is good news because it means that we are being better at clearing up behind us and that the threat is getting smaller each year.
And it's mutually beneficial because we contribute troops to join them and conduct the exercise to sweep our areas. So we learn a lot from their tactics, their procedures, and also they learn from ours.
Kulingana na mlinzi mkuu wa safu Gladwell Lesacho, zoezi hilo linahusisha mipango ya mawasiliano na elimu kwa wakazi wa eneo hilo na shule ili kuhakikisha kwamba raia wameweza kutambua mabaki hayo ya mabomu na kuwafahamisha wanajeshi.
In terms of unexploded ordnance, we do go round the community with the British troops as Royal Engineers, with the KDF, with our team of range wardens, teaching the community, showing them the dangers of the equipment or most of the properties that we find on the training area, and the way to market, also a procedure on how to report.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Samburu.